Kuna watu ambao wanakuja hapa katika ulimwengu wa roho, unaona nyoka wamejifunga kwenye miguu, nyoka wamejifunga kwenye mikono yake, nyoka wako mwilini, unasikia tu kitu kinatembea tembea mwilini, kinahama huku kinaenda huku.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Panya si panya, mjusi si mjusi, nyoka si nyoka. Na unalisikia kabisa linavyotaka kufurukuta, linahama sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Amen. Yes.
Wengine ni hizo hataki, sema amina, zinakuja kichwani.
Amina. Yes.
Unasikia kama vitu vinatembea tembea kwenye nywele, vinatembea tembea kichwani, au kuna wakati vinagandamiza, unasikia uzito fulani hapa katikati ya utosi hapa.
Amen. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Unapofika saa ya kuomba, unashangaa yanakupayuka maneno ya kuzungumza.
Amen. Amen.
Inabidi ufate watu wanayoyasema. Shangazi, na wewe unarudi huko na shangazi. Shangazi mwenyewe hauna. Nabomoa. Unabomoa nini? Inabidi na wewe ufuatilie tu unabomoa, kwa sababu huna mtiririko wa maombi, unasaulishwa vitu vya muhimu vya kuzungumza. Na nakuhakikishia kuna watu ambao wamevurugwa kwa kiwango ambacho Yesu akishuka hapa sasa hivi akisema unataka nikufanyie nini, kuna watu hawakumbuki hata nini cha kumwambia.
Amen. Yes. Amen.
Anafikiria sijui nimwambie ndoa, asa labda ada ya watoto, ada. Sema amina ya radi.
Amina.
Nyumba, tunaishi kwenye nyumba ya kupanga nyumba. Lakini ukweli ni kwamba maeneo, vitu vyote vinahusu uchumi.
Yes. Amen.
Ukifunguka kwenye uchumi, umefunguka kwenye ada, kwenye ujenzi, kwenye mavazi, kwenye biashara, kwenye kila kitu.
Ndio. Amen.
Hawakumbuki kabisa.
Amen.
Yaani anaomba usiku kucha, Yesu ada, Yesu, Yesu, Yesu mtaji, Yesu mtaji, mtaji Yesu, mtaji Yesu, mtaji Yesu. Yesu, kodi ya nyumba inaisha tarehe 28 mwezi huu, na kuomba usinisahau Yesu. Yesu, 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 na nguo ya Krismasi, Krismasi, mwaka mpya, Yesu usinisahau, kuna vazi jipya ngomeni Yesu. Haya yote ni eneo la kiuchumi, lakini amesahau paka anakumbuka vitu, anaomba usiku kucha, ukimsikiliza utafikiri kichaa.
Amen.
Na ndio maana waume zenu nyumbani wanaona kama vile huku mnachanganywa akili kwenye maombi.
Amen.
Yaani ukishaokoka wanaona kama unakuwa kichaa, kwa sababu unaropoka vitu ambavyo havieleweki.
Yes.
Unaanza kumtaja na mume wako na mama mkwe pale pale kwenye maombi, kama mchawi ni mume wangu akatike kiuno, na kama mama mkwe anachukua wajukuu wangu, Yesu, Yesu, Yesu.
Yes.
Kuna watu wana vituko. Usiombe amekatika, amelala akajisahau kuna ndoto fulani ameiota, alafu akakurupuka usingizini.
Yes.
Kama uko hapo pembeni utakula kwanza vipepsi vya kutosha.
Amen.
Anaangalia katika damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ajui ndoto ilikuwa na nini, anaanza kumwangalia mume. Hebu amka kwanza, amka, tumevamiwa. Huyu jamaa hata asali tumeshavamiwa. Anaye anashtuka, nini? Tumevamiwa wapi? Asema hausikii? Hausikii? Asa kumekucha. Asa au si kunguru? Kunguru analia. Hamna. Wewe unaona kama kunguru lakini sio kunguru hawa.
Yes.
Lazima uwe na hekima ya Roho Mtakatifu.
Amina.
La sivyo utamtafsirisha Yesu kinyume kule ulipo.
Amen. Amen.
Lazima uwe na hekima ya kuomba.
Amina.
Huwezi kupayuka maneno ya ajabu, na huko kote ni kuvurugwa akili.
Amen.
Leo kila sumu uliyopandikizwa ndani yako inaenda kuyeyuka na kufa katika damu ya Yesu.
Yoyote. Amina.